E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Wasafi Media. Tuko hapa na Wasafi Media pamoja na mwanadada Zuchu. Sasa kitu ambacho mimi nimekifanya, mimi bwana si mfukunyuku. Mimi bwana sinataka nijue. Sasa kitu ambacho nimefanya kwa sasa ni kwamba nimepita huku kwenye peji ya Wasafi Media kutaka kuona kuwa ni matukio gani ambayo wameweza kuyaposti kuhusu Zuchu. Kwa sababu Zuchu tuliona ile komenti yake alidai kwamba Wasafi Media sasa hivi wamegeuka maadui zake. Unaona bwana, wamegeuka maadui zake. Maadui zake Zuchu, Wasafi Media pamoja na Diamond Platnumz mwenyewe. Sasa nikataka kujua je, bado wanaposti vitu mbalimbali vya na wanaposti vitu mbalimbali vya Zuchu? Lakini wanaposti kwanza, wameanza kuposti hiki kichambo cha Diamond na Zuchu kumrushia Mange Kimambi.
Moyo mmeshaweka kwako nanga, wanajisumbua kukesha kila mange.
La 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 la. Bwana bado
Unaona bwana, alafu tu akaja wakasema kwamba hakika watasubiri sana Diamond Platnumz na Zuchu kuachana. Unaona bwana, hakika watasubiri sana Diamond na Zuchu kuachana. Huyu akaja akasema Zanzibar atoke fala, ambapo Zuchu aliimba hivyo hapa hivi.
Pale wanasubiri niachike, Zanzibar hatokifana.
So Wasafi wameposti hiyo, lakini pia sio hiyo tu, bali pia wameposti hii video Diamond Platnumz akieleza kuwa yeye alialikwa, lakini Zuchu akamsindikiza huko Tarime ambako wamekwenda wote. Unaona bwana, kwa hivyo hawana shida na Zuchu, lakini kipengere kipo kwa Zuchu. Wao hawana kipengere, wanaposti matukio mbalimbali ya Zuchu, lakini Zuchu ndo kipengere anacho.